Dadangu ni mchawi.
Kwa taarifa zaidi, twende Kilengeni. Uko tayari kujua mengi? Karibu, karibu kwa mara ya pili. Sasa umefika. Sasa unaweza kukaa vizuri tu. Katika kijiji chenu wachawi wamepanga kutoa kafara usiku wa leo.
Sasa mganga, nikuulize hivi, kafara hizo ni nani na nani?
Ngoja niweke ulinzi. Wanataka kukutoa wewe pamoja na mwenzako.
Sasa ni mimi na nani? Na kwa nini nataka kutoa kafara?
Sasa ngoja nikueleze. Wanataka kutoa kafara, na kafara hiyo wanatoa kwa ajili ya kupata nguvu.
Nguvu?
Ndiyo, nguvu hizo wanataka kutawala kijiji chenu.
Sasa mganga, huyo mwenzangu ni nani?
Ngoja nikuonyeshe kwamba ni wewe na nani. Sasa angalia. Najua unamfahamu
Chiko.
Sasa ukimpata mwenzako, njooni nyote ili ajue ukweli.
Sasa mganga, nikimtafuta nikimpata, alafu na mimi sipafahamu, nitakujaje hapa?
Ita mganga Kisiki na mshikane mabega, mtakuwa mmefika.
Hii jua la leo kali. Da. Tila. Vipi ndugu yangu, umetoka wapi saa hizi jua lote?
Heri nimekukuta. Maki kilichokuta huko wewe acha.
Nimekukuta nini ndugu yangu?
Nilikuwa kule kichakani kule, nikakutana na mganga. Sasa ameniambia nije nichukue twende.
Mganga amekwambia uje unichukue mimi? Acha hizo.
Wewe twende basi.
Ila sawa, acha nikusikize kwa sababu wewe ni ndugu yangu. Twende.
Sawa. Alafu kweli nimekumbuka. Hebu songa hapa kidogo.
Umekumbuka nini?
Bega na mambo mengi.
Ndiyo.
Ah, ndio hivyo.
Mganga Kisiki. Ndiyo, usiogope.
Sasa uko wapi? Uwe Simon. Hapa ndo kwa mganga. Sasa uko wapi?
Usiogope. Hapa ndo kwa mganga Kisiki. Hoja ni mwite. Mganga. Mganga. Mganga Kisiki.
Karibuni.
Karibu.
Karibu, usiogope. Ndiye ambaye anaitwa Chiko.
Ndiyo, ni mimi mganga.
Kijana, usiogope. Hapa umefika kwa mganga Kisiki. Nimekuita hapa ili ujue mambo ya kijijini kwenu.
Kijijini kwetu kuna nini?
Kijijini kwenu kuna wachawi na mmoja wao ni kakako. Anataka kukutoa kafara.
Kakaangu ni mchawi?
Na usiku wa leo wanapanga kuwatoa kafara.
Sasa mganga, kama kakaangu ni mchawi, sasa wewe utatusaidiaje?
Nitawapa dawa, ila si sahihi. Mnabidi mje jioni, na msisahau maneno niliyowaambia yaliyowaleta hapa.
Kweli mimi ndugu yangu siamini kabisa ati ndugu zetu wa damu wanataka kutoa kafara, na ilhali kabisa si ndugu zao wa damu. Ila sawa, sio wanataka kuteka himaya. Hilo sisahau ndugu yangu, dawa aliyotupa mganga tuimwage kwenye alitwambia, kwa sababu tunusuru maisha yetu. Na isitoshe usiku wa leo, na usisahau usiku wa leo ni usiku mbaya sana, kwa sababu mganga alisema leo ndio anatakiwa kutoa kafara au wachawi. Sio kumwaga hiyo dawa tukakosa, ndugu yangu.
Tufanye chenye ambacho alituambia mganga.
Sawa, acha nikuage ndugu yangu.
Afadhali tumepatana, maana alikuwa anakutafuta sana, na Simona pia alikuwa anakutafuta sana ili umpe panga lake. Kwa hiyo kama huna nafasi ya kumpelekea, nipatie nimpelekee.
Ni kweli unachokisema, lakini sasa hivi kichwa changu hakipo sawa kabisa.
Ngoja fika mahali. Yaani toka nilipokuachia umefika hapa. Lima hapo. Ah, fanya fanya hapo malize tena. Hivyo ndo msukule anatakiwa kulima. Si unalima kiuvivu hapo. Umeregesha tena uvivu, kaza hapo. Ah, twende kalime na kule.
Niko.
Semaje?
Sawa. Eti.
Vipi bwana mdogo, za masiku, kwa sababu siku hizi na onekani kabisa.
Nzuri, lakini nilikuwa nimekuitia kwa sababu ya Chibu Misuli huyu.
Chibu Misuli ana nini?
Chibu Misuli nimepatana naye akanambia kakako ni mchawi.
Kakangu ni mchawi?
Ndiyo, na tena amebeba msukule hapa mchana kweupe.
Hivi unajua unayoongea yanaweza kuletea matatizo makubwa sana hapa kijijini, na pia stori za kuhusu kakaangu ni mchawi, achana nazo, kwa sababu atakuletea matatizo makubwa sana hapa kijijini.
Unajua mimi sina mengi, lakini ukitaka kujua mengi nenda kaongea na Chibu Misuli.
Wewe umeniambia mimi peke yangu, kwa sababu kama ukiendelea kutangaza yanaweza akakukuta ndugu yangu, na pia mimi siamini kama ndugu yangu ni mchawi.
Basi sawa, kama huamini utajua chenye ambacho utafanya.
Basi sawa, ila mimi siamini kabisa.
Sasa kama nilivyowaambia kwamba jioni nitawapatia dawa. Je, mko tayari kupokea dawa ama hamtaki dawa?
Kivyangu mimi mganga, nimesaliwa nikiwa tayari. Vipi Simona, upo tayari ama?
Ndiyo, niko tayari.
Sasa nimepata dawa. Mko tayari?
Upo tayari mganga?
Nipo tayari hata mimi.
Sasa ngoja niwapatie dawa. Simshasema mnataka dawa?
Ndiyo.
Dawa hii muitumie vizuri.
Sawa mganga.
Sasa nani wa kwanza atachukua dawa?
Mimi hapa.
Si kila mmoja na kwao. Sasa itabidi nimpatie kila mtu. Sawa?
Sawa mganga.
Sawa mganga.
Sasa si kila mmoja na kwao. Sasa itabidi nimpatie kila mmoja. Sijui kama mnanielewa.
Ndiyo mganga.
Sasa unaweza kupokea tu. Ichukue tu vizuri, isimwaike. Bado wewe kijana, sema ndio.
Ndiyo mganga.
Unaleta ujeuri ama nikugeuze umbwa? Uko tayari kupata dawa?
Ndiyo mganga.
Usiniangalie, unanitumbulia macho. Usinitumbulie macho, nimekwambia usinitumbulie macho. Macho yenyewe yawe hayaoni mpaka unakuja kwa mganga, alafu natumbulia macho tu, ama utaki dawa? Pokea, pokea vizuri na uhifadhi salama, na uimwage katika mlango unaolala kila siku na kutoka.
Asante sana mganga.
Sasa dawa hiyo niliyowapa, nimeapa kwa sababu ya ulinzi tu. Sijui kama tunaelewana.
Ndiyo mganga.
Tunaelewana mganga.
Sasa kila mmoja akamwage dawa hiyo katika mlango wake ya kutoka na kuingia. Sema ndiyo.
Ndiyo mganga.
Ndiyo mganga.
Sasa mnaweza kwenda. Sijui kama tunaelewana.
Ndiyo mganga.
Ndiyo mganga.